Turudi kwa watu wazima ambao wakiwemo kina Juma Nature ambaye pia amethubutu kuongea maneno yale ambayo uliyaposti. Kwa namna yako una feel kwamba kile ulichokifanya kwa wakati wako ule na ambao hao ma brothers wanakuja wanakiongea wanakudisappoint au wanakuvunjia heshima?
Wala. Mimi nilikuwa nafanya biashara ya muziki kwa ajili ya kukidhi, yani kuendesha maisha ya familia yangu. Mimi Mchaga. Heshima nyie kaeni nayo. Mimi naendesha maisha yangu na ya familia yangu. Mimi nilikuwa na malengo watoto wangu wasome shule fulani na wakifika chuo, mimi nilikuwa nafanya biashara, Sawa. Kwa haya mambo sijui eti watu wanatakiwa kunipa heshima. Mimi sikufanya muziki kwa ajili ya mtu anipe heshima. Mimi nilikuwa nafanya muziki kama a business.
Sure.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu biashara ilienda vizuri kabisa. Umenielewa, watoto wamesoma vizuri mpaka wamemaliza vyuo Ulaya.
Waambie, waambie.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo ndo lilikuwa my first priority. Mimi sikuwa nafanya eti baadaye tu watu wanipe heshima. Mimi hata watu wakitaka kunitukana sasa hivi. Mimi ukinitukana nachungulia kwanza kwenye bank account. Kumbe account haijashuka. Basi nakuacha hivyo hivyo.
Mzigo upo.
Mimi Mchaga, mimi ni Mchaga. Mwisho wa siku heshima, huyu na mshikaji wangu anajua heshima, mtu akiumwa kwenye familia yangu heshima inisaidii kulipa bili za hospitali. Hospitali siku hizi ni expensive kama una bima.
Sure.
Mimi naangalia hela.
Si ndio?
Mimi naangalia hela tu. Ndio maana hata Nature unaona alivyopost, nimechukua ile nikaiweka kabisa pale ili aje kuiona kwamba unaona hichi kitu ulichokifanya. Na zile kazi ambazo nimeorodhesha pale ni kazi ambazo ni mkono wangu. Sijaorodhesha ambazo nimeshirikiana pale. Yaani kazi ziko hivi. Kwa Sugu tu nimekwambia nina nyimbo 50 na Sugu.
Da.
50, yani nina nyimbo zaidi hata sijui 100 chache.
Haja kucheki?
Ndani.
Sana cha ule baada ya kuona post yako.
Haizi kunicheki, haizi kunicheki. Haizi kunicheki. Lakini mimi wala sijakasirika kwa sababu nilitaka nimuonyeshe tu kwamba unaona ulichokisema. Alafu sasa hizi kazi alifanya nani? Alifanya baba.
Kwa nini waga mna mawasiliano binafsi ya ushikaji labda?
Mimi sina mawasiliano na Nature. Mimi sina mawasiliano na Nature.
Ikitokea umekutana naye somewhere, kwa sababu kuna zile za kutoka sehemu kwenda sehemu, unatamani kuongea naye nini?
Peace. Nitamsalimia tu kama kawaida, wala sitaileta hiyo issue.
Nature, mambo fresh fresh.
Yaani ukishafika umri kama kwangu na miaka 53, ukishafika umri wangu vibifu, waste of time.
Yeah.
Ni kama kuna kakivuli fulani ambako kamejijenga when it comes mtu akisikia jina la Master J from
Hiyo ni kutokana na mimi kumsema vibaya Alikiba. Mimi naomba niseme. Vijana wanaleta hate kwangu mimi. Yaani sasa hivi naweza nikasema water kwa Kiswahili, nani, maji kwa Kiingereza is water, watabisha.
Kwa sababu
Kwa sababu ya kauli yako.
Kwa sababu ya ile issue, lakini mimi nilishamaliza, nilishaomba msamaha tena kwenye redio yake. Nikamwambia bwana, sehemu fulani niliteleza. Mimi nimeshamalizana na Mungu wangu. Vijana wa Bukubendo bado wanaendelea na hizo bifu. Ndio maana nasema mimi naweza nikasema kabisa jamani, water, yani maji kwa Kiingereza is water. Huu mshamba tu sio bwana, muongo huyo. Unaona? Lakini hivyo ni vibifu vimebaki kutokana na mashabiki wa Alikiba.
Ilifika wa Alikiba. Ni kama ilifika pabaya sana hiyo issue ya Alikiba kiasi hiko, kiasi kwamba watu wengi au mashabiki zake wengi wamekuwa wanakuattack kwenye kila unachokifanya.
Lakini we soma comments kwenye nani zako, kwenye timeline yangu mimi. Sasa vijana wanakosea sehemu moja. Mimi ni mzee wa miaka 53. Hawana tusi jipya. Ndio hapo tu hakunishtua.
Wanarudia rudia kauli kali.
Matusi si yale yale, kuna tusi jipya. Alafu ubaya wa mtu mzima, uwezi mtu mzima atishiwi nyao, unaelewa huo msemo. Ukishafika umri wangu umeshafanya kila kitu, stability financially kwenye maisha. Dede. Yaani mtu we mjinga, sikupendi, dede, dede. Bro, you're wasting your time. Yani, waste of time.
Ni kama kuna kakivuli fulani ambako kamejijenga when it comes mtu akisikia jina la Master J from
Hiyo ni kutokana na mimi kumsema vibaya Alikiba. Mimi naomba niseme. Vijana wanaleta hate kwangu mimi. Yaani sasa hivi naweza nikasema water kwa Kiswahili, nani, maji kwa Kiingereza is water, watabisha.
Kwa
Kwa sababu ya kauli yako.
Kwa sababu ya ile issue, lakini mimi nilishamaliza, nilishaomba msamaha tena kwenye redio yake. Nikamwambia bwana, sehemu fulani niliteleza. Mimi nimeshamalizana na Mungu wangu. Vijana wa Bukubendo bado wanaendelea na hizo bifu. Ndio maana nasema mimi naweza nikasema kabisa jamani, water, yani maji kwa Kiingereza is water. Huu mshamba tu sio bwana, muongo huyo. Unaona? Lakini hivyo ni vibifu vimebaki kutokana na mashabiki wa Alikiba.
Ilifika wa Alikiba. Ni kama ilifika pabaya sana hiyo issue ya Alikiba kiasi hiko, kiasi kwamba watu wengi au mashabiki zake wengi wamekuwa wanakuattack Kwenye kila unachokifanya.
Lakini we soma comments kwenye nani zako, kwenye timeline yangu mimi. Sasa vijana wanakosea sehemu moja. Mimi ni mzee wa miaka 53. Hawana tusi jipya. Ndo hapo tu hakunishtua.
Wanarudia rudia kauli kali.
Matusi si yale yale, kuna tusi jipya. Alafu ubaya wa mtu mzima, uwezi mtu mzima atishiwi nyao, unaelewa huo msemo. Ukishafika umri wangu umeshafanya kila kitu, stability financially kwenye maisha, dede. Yaani mtu we mjinga, sikupendi, dede dede. Bro, you're wasting your time. Yaani unaelewa, you're wasting. Kwa hiyo wao wanatukana na wanaendelea kutukana.
Yeah.
Mimi dini yangu inasema kwamba ukimkosea mtu muombe msamaha.
Msamaha.
Mimi nishamalizana na Mungu wangu. Whether Ali atanisamee au wao hawataki kunisamee, that's between them and their God.
Na Ali
Lakini yeye uliongea naye?
Mimi sina namba ya Alikiba.
Hata kumtafuta au
Mimi bwana yani nilienda nikamwomba msamaha. Kwani si amesikia?
Yeah.
Kwani niliomba msamaha kwenye hapa kwenu? Niliomba kwenye media yake yeye hapo.
Na hiyo nzuri sana.
Yeah.
Wewe umeomba msamaha, lakini nadhani Ali hajarespondi kwa namna yoyote katika hilo swala.
Sihitaji respond. Dini yangu inasema omba msamaha.
Sawa.
Basi.
Alafu pia kuna, unajua hii kauli Rich na Febi naiona kama imeanza kuleta kama wanavyosema kuna watu wameicatch. Hata baadhi ya wasanii baada ya ile kauli wameanza kuzungumza tofauti kidogo na dhidi yako Master J. Kwa mfano Darasa yeye alisema kwenye moja ya interview zake kwamba dai bana nilimsikia mkubwa, lakini baada ya kumsikia mkubwa ile kauli imenifanya niwe na nimtafasiri mara mbili Master J kwa sababu amemdogosha Alikiba. Sasa kwa hawa vijana wengine ambao wapo kwenye industry, Ali ushaongea naye, hawa ambao wamekwazika unawaambia nini? Mtu kama Darasa kwa mfano.
Mi Darasa sijamvunjia heshima. Mimi nilimvunjia heshima Ali, sio yeye. Darasa naelewa kwa nini yeye alijibu vile, kwa sababu yeye na nani wako hivi.
Na Alikiba, okay.
Nani?
Mimi ni mtu mzee, two and two together. Wewe unaelewa, mtu akimkosea yeye, wewe obviously lazima you be like, umeelewa?
Vipi tena?
Yeah.
Kwa hiyo mimi wala sikujisikia vibaya na nilielewa kwa nini alikuwa anazungumza from that emotional vantage point.
Yeah.
Kwa sababu yule ni mshikaji wake na kamaindi. Lakini sijamkosea yeye.
Sawa sawa.
Umeelewa tofauti?
Sawa sawa.
Lakini yeye anaongea kwa kumprotect mshikaji wake. Ndio maana mimi wala nilikuwa sina issue na jinsi alivyoongea.
Point, wakati nimesema kwenye game ni kama watu wengi wanavyokuona au wadau wengi wanavyokuportray wakisikia jina la Master J wanakuweka upande wa kwamba always unakuwaga uko negative na kila kitu, kwamba hata ukizungumza hautaongea kusifia au kuongea ukweli wa kitu ambacho kipo kwenye game. Mara zote kuanzia kwenye yale mashindano ambayo unakuwepoge unaonekanaga kama ni brother ambaye yule kila kitu anakataa tu, atakagi kiende hivi. Na kwenye muziki pia kuna time unaweza kuwa unaongea vitu ambavyo kwa namna moja vina make sense au vinaweza vikasaidia game, lakini bado kuna kile kivuli cha kwamba huyu sasa ni Master J. Bado unabakia pale pale kwenye kwamba inabidi watu wasikuamini, wasikuelewe unataka kuongea kitu gani. Inakutesa kwa namna gani, na unadhani ni njia ipi labda kama Master J anatakiwa kujisafishia au ionekane kwamba ni brother ambaye akisema neno inabidi lizingatiwe, sio tena tuanze kulichambua bana, unajua Master J yule tumsikilizie vizuri, anaweza kama labda aliongea kimasiala au tena alikuwa amegafilika.
Mimi bwana initesi. Kama nilivyosema, issue ni kwamba tu ile kitu kuna kitu nilifanya nilisha kiaddress. Hayo mengine ya nyuma naongeaga ni ya kweli. Kama hawataki watoto mtajua wenyewe, mtaishi humo. Mimi sikiliza, kuna kitu gani nimesema ambacho ni cha uongo? Mimi nilishasema wasanii wetu kwenye live bado. Si niliongea hivyo?
Sure.
Ulisema.
Nikatukanwa matusi ambayo hamna matusi mapya kama kawaida. Ikaja nini? Trace Awards. Haya. Tap.
Watu
Ikaonekana kabisa. Hizi live ambazo mtumezoea sisi hapa jamani ni substandard. Kama kwa hapa tuliko sawa, hamna tatizo, lakini sasa imefika sehemu sasa hivi tuna cross borders.
Borders, yeah.
Huko tunakwenda watu live wanaweza, na udhaifu wetu utafanya nini? Utaonekana.
Utaonekana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea tu kwamba jamani, hii sehemu tuifanyie kazi. Watu wakatukana, oh wewe kila siku kudisi sijui nini, oh unamtetea BN. BN sio kwamba mimi namtetea.
Wa Kenya.
Mtu yote ambaye anaishi kwenye bendi anaweza kuimba live. Mbosso, Aslay, Lady Jaydee, Ruby. Unajua THT ile ya Marehemu Ruge, wasanii wote ilikuwa lazima mpite kwenye live band.
Kwenye live band.
Hamna cha playback. Ndio maana Barnaba, unaona, Ben Pol na wengine kibao Tuna wasanii ambao wanaweza live. Sijasema kwamba kuna wasanii eti hawawezi live hapa Tanzania. Huo ni uongo. Nimesema kwa A-list wetu wengi live ndio hiyo nilikuwa nisema kwa kipindi kile. Umeona tofauti? Lakini sasa media, sisemi media yenu. Unaona kama nilivyoongea hapa, wao watachukua tu sawa A-list hawajui, afu ndo wanaenda kupost.
Wataandika A-list, ataandika A-list hawajui live.
Umeona? Sio mimi naongeaga full. Lakini sijui hata nyinyi mtairipoti kivipi, lakini utashangaa vitakatwa, vinafanyiwa editing kwa ajili ya Insta na social media, umenielewa?
Yeah.
Alafu mnachukua tu, nimeongea yote haya lakini kitachukuliwa cha hapa ndio kinapostiwa, Master J asema A-list hawawezi.
Da.
Hilo ndo tatizo, sio mimi.
Sasa
Sio mimi. And I wish hii hapa mngeipost kama ilivyo, mimi sio tatizo. Na ndio maana ilivyotokea trace ile udhaifu ukaonekana, lakini behind kwa sababu yeye, kumbuka, kuanzia kwenye group lake wao wanaimba
Ukaonekana.
na bendi yeah.
na bendi, ndio maana ya Moto Bendi wale wote wanaimba live wote.
So kwenye haya yote ambayo umekuwa ukiyazungumza, sehemu pekee ambayo labda ulionekana kama umezingua ni kuhusu Kiba, ila mengine yote waga uko right kwamba unaongea kitu ambacho kiko right.
Hayo niko pale pale, niko sawa. Niko sawa.
Kuhusu kilichotokea hapa kati kwa niliona S2Kizzy pia
Hiyo ni watu wa media tena nawaambia ni nyinyi hapo, sio mimi.
walifanyaje? Kwa sababu ilionekana kama umesema kwamba kina S2Kizzy wote ni ma beatmaker sio ma producer.
Mimi nilisema hivi, S2Kizzy mimi namfahamu tangia kwa Switch. Nimeshamuona S2Kizzy akiproduce, akirecord vocals, akifanya editing, mixing and mastering. Anaweza. Sasa why would I say that? Mimi ni taira, lakini watu wanachukua vipande kama kawaida. Mimi nilisema hivi, kwa jinsi watu wanavyofanya kazi sasa hivi, bana, nimekuja fungua laptop nichezee the beats.
Yeah.
Bana, hiyo hapa hapana, hii hapa tata, nachagua sasa beat 5. Sawa? Nani ana produce mpaka hapo? Kuchagua tu beat
Ni sehemu ya production.
ni sehemu ya kuwa producer. Ndio maana nikasema wasanii kwa kiasi kikubwa. Alafu sasa angalia hata video zinavyoendelea sasa hivi. Unajua wanapenda wakishatoa wimbo wanaonyesha vipande vya studio.
Yeah. Wanaweka Ndio.
Kwa asilimia kubwa nani ndo ana direct? Kwa hizo video ambazo nyinyi mnaona zinasambaa, si msanii.
Unaona wakina Simba la Masimba kama wanaongoza hivyo, wanatoa ushauri sana.
That is called producing. Kuproduce sio kupiga chombo. Kuproduce, oh my God, Jesus, Tanzania. Google, kwani Google si jamani, si ipo Google?
Ipo.
Music producer, umenielewa? Maana yake ni nini? Mtu ambaye anasimamia project. Umenielewa?
Nakuelewa.
Anasimamia project. Kwa hiyo P-Funk yeye ndo alikuwa anaamua kwamba hizi beat ndo zitatumika kwenye album ya Nature.
Yeah.
Umeelewa? Yeye ndo alikuwa anasema, anarekodi, anafanya nini? Anasema kwamba hiyo mimi sijaipenda hiyo. Hebu badilisha hiyo mashairi au badilisha hiyo melody. Hiyo ni production.